Ni kama wameshamaliza usajili kwa sababu wameondoka wachezaji watano, wameshaingia wachezaji watano, imebakia tu ni kuwatangaza. Lakini kati ya hao watano ambao wanapaswa kuwa wametangazwa, mmoja tayari ameshatangazwa ambaye ni Musa Bala Conte, mchezaji ambaye amevuta hisia za watu wengi sana. Ameondoka Aziz Ki, ameondoka Ikangalombo, ameondoka Khalid Aucho, ameondoka Clatous Chota Chama, ameondoka Musonda. Wameondoka wachezaji watano, wanatajwa wachezaji watano. Ameingia Conte kama nilivyosema, ameingia Alassane Kouma, ameingia Celestine Ekwa, ameingia Dumbia na mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuwa ameingia ni Andy Boyel kutokea South Africa, ambayo huyu mchezaji anakuja kucheza Young Africans kwa mkopo. Kwa hiyo Young wameshajikamilisha, kwa maana wametimiza yale mahitaji yao ya msingi ambayo waliokuwa wanayo, kwa sababu unapomuondoa mchezaji lazima aingie mchezaji mwingine kuja kuchukua ile nafasi. So nafasi zilizokuwa wazi tayari zimepata watu ambao wanakuja kuzichukua. But kitu gani sasa kinaenda kutokea? Ni kwamba kwenye hao wachezaji watano ambao wamekuja kuingia kikosi cha Young Africans, cha kwanza lazima tukubaliane kwamba wanahitaji muda. Wakishapata muda wa kutosha, inaweza ikawafanya Young Africans wakaanza kuevaluate na kufahamu hawa wachezaji tuliowapata, tumepata wachezaji au wachezaji wameipata Yanga. Ikiwa ni wachezaji wameipata Yanga, mwezi Januari Engineer Hersi atakuwa busy tena sokoni kuangalia ni nani aondoke, nani aingie. Yanga ikiwa imewapata, Yanga watakuwa safe zone, wataendelea kufanya vitu vyao kwa utaratibu, kwa sababu kama bado hata hatujajua ligi itarejea lini, lakini wewe umeshakamilisha usajili wako, unamtazama tu mpinzani wako wa karibu, the way ambavyo anavyo struggle sokoni, ni kitu kizuri sana. Na Simba they are very, I mean Young Africans they are very busy kwenye transfer market kuliko Simba, ili hali Yanga ndio ambao wameshinda kila kitu kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa kuonyesha uchu, mahitajio na matamanio ya kutaka kuendelea kufanya vizuri, wenyewe ndio wako busy sokoni. Hii inahitaji uweledi tu, yaani unahitaji kuwa na binadamu kama Engineer Hersi anayefahamu ni kitu gani ambacho yeye anachokihitaji. Unahitaji kuwa na Gharib Said Mohamed ambaye anajua pesa inahitajika kutoka na vitu vifanyike kwa haraka vikamilike. Wachezaji walioingia ndani ya kikosi cha Yanga, wachezaji watano, hatuwezi kuongopeana kwamba wote wataingia kikosi cha kwanza direct, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanakuja kucheza nafasi moja. Kwa mfano, Celestine Ekwa anatajwa kama namba 10. Celestine Ekwa anatajwa kama namba 9. Dumbia anatajwa kama namba 10. Anatajwa kama namba 8. Dumbia, I mean Andy Boyel anatajwa kama namba 9. Kwa by enemies, akianza Dumbia namba 9, Celestine Ekwa, I mean akianza Dumbia namba 10, Celestine Ekwa atacheza namba 9 au atakuwa bench. Akianza Boyel namba 9, Celestine Ekwa atakuwa bench au Celestine Ekwa atakuwa namba 10. Akianza Celestine Ekwa namba 9, huyu Andy Boyel atakuwa nje. So ni ngumu wachezaji wote watano kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Mind you, na huyu Lassine Kouma ni namba 8, ni namba 10. Kwa kuna kinyang'anyiro cha namba hapa. Don't forget kwamba Yanga bado nao wanamhitaji Faisal Salum. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yanga wanaendelea kuimarisha kikosi chao, but it doesn't guarantee mchezaji anayekuja ataenda ku make place kwenye nafasi, I mean ku make place kwenye kikosi cha kwanza. Watahitaji kutengeneza competition wachezaji kwa wachezaji. Atakaye survive kwenye ile competition ndiye atakayekuwa amepata nafasi ya kumshawishi mwalimu na kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wachezaji wengi wamesajiliwa wanacheza eneo moja au eneo dogo, kwa maana wote asilimia 80 ya wachezaji waliosajiliwa mpaka sasa kama sio 90, wote ni wanacheza kwenye safu ya ushambuliaji. Yaani mchezaji ambaye yuko comfortable kwenye hawa waliosajiliwa ni mmoja tu, ndio anajua yeye anaenda kucheza direct, Musa Bala Conte. Huyu ndio binadamu yeye direct anaenda kuingia kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu Khalid Aucho ameondoka. Lakini huyu Lassine Kouma no, atahitaji kufight kwa nafasi yake kwa sababu pale Mudathir Yahya yupo. Huyu Dumbia atahitaji kutafuta nafasi yake kwa sababu ni namba 10 ambayo Celestine Ekwa anacheza, ni namba 10 ambayo sometimes Pacome anacheza. You never know, anakuja mwalimu anaweza kabaini kulingana na ubora wa Pacome anahitajika kucheza namba 10. So inaweza ikatokea kuwa kuna stiff competition pale kwenye lile eneo kulingana na ubora wa wachezaji. Kitu kingine ambacho binafsi nadhani Yanga huenda wanakosea, hawajawa na mwalimu.
Ingawa wanasema tayari mwalimu yuko tayari, navyoijua Tanzania, navyoijua tasnia ya habari ya Tanzania, kwa namna hali anavyosema kwamba wameshampata kocha na yuko Tanzania, tungekuwa tumeshajua yuko sehemu gani. Watanzania hatunaga kawaida ya kunyimana taarifa. Inawezekana wangekuwa kimya sana, lakini ingetokea hata mtu angemuona anakatiza tu uone akasema inawezekana yule kocha ndio yule, kwa sababu tayari picha zake zinafahamika. So nini ninachokimaanisha? Yanga bado hawajawa na mwalimu. Inawezekana wanasajili kwa sababu Engineer Hersi ana ile ABCDs za mpira wa miguu, anafahamu ni kitu gani ambacho kinahitajika kwenye timu. Sasa atakapokuja mwalimu ataanza kuambia huyu namuhitaji, huyu simuhitaji, na hapa ndipo Young Africans watapaswa pia kuwa wavumilivu. Kwa hiyo wachezaji wanaokuja ndani ya Young Africans wote wanaonekana kuwa ni wachezaji wazuri. Musa Balakonte tumemuona ingawa ni kwa michezo michache, lakini ni mchezaji mzuri. Dumbia sijamuona, lakini waliomuona wanasema ni upgrade ya Aziz Ki, kwa maana Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida kwa huyu Dumbia. Celestine Ekwa, second top scorer wa ligi 1 ya Ivory Coast, sio mchezaji mbaya. Huyu Lassine Kouma, mmoja kati ya midfielders wazuri sana ambao walikuwa wanacheza kwenye ligi kuu ya nchini Mali, anatajwa kuwa ni mchezaji mzuri sana ambaye anakuja kwa upgrade kwenye sehemu ya kiungo cha Young Africans. So tujipe muda tuone kitu gani ambacho wanaweza wakaja kukifanya kwenye timu ya wananchi, na je, atawasaidia kufikia malengo. Offen Chikola, ano, nisiwe mnafiki. Mimi nahitaji Nathan Offen Chikola aje kuniprove mimi wrong. Yaani mimi naomba niwe Mtanzania wa kwanza kusema Nathan Offen Chikola ni mchezaji wa kikosi, sio mchezaji wa kwenda kuanza kikosi cha Young Africans. Akianza, I'm ready to be corrected, I stand to be corrected, I'm ready to be proven wrong. Lakini namuona kama mchezaji wa kikosi na si mchezaji wa first 11. Kwa maana ya squad player ni mchezaji mzuri, kwa sababu kwenye nyakati ambazo unakuwa unahitaji mtu wa kuja kuonyesha cheche za hapa na pale kwenye baadhi ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara na baadhi ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sometimes unaweza ukaopt kwenda na Offen Chikola, lakini ana kazi kubwa sana ya kufanya, kuja kupata namba mbele ya Max Nzengeli, kuja kupata namba ya mbele ya Pacome Zouzoua, kuja kupata namba mbele ya Celestine Ekwa. Ana kazi kubwa sana ya kufanya. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini aina ya timu aliyoenda inabidi ajue kabisa pale ameenda kupambana na sio kwenda kukaa. Kama ameenda na mentality kwamba mimi kilichonileta Young Africans pesa, pesa atapata. Lakini kama anahitaji kupata namba, anahitaji kupush sana. Haitashangaza akiwa ni mchezaji ambaye atakayeanza, kwa sababu mwalimu anayekuja atakuwa ana visababu vyake vya kumfanya ampe nafasi. Akiwa impressed na kile ambacho atakuwa amekionyesha Offen Chikola, why not? Atampatia nafasi, ataonyesha Watanzania tuta appreciate. Lakini kwa mimi nasema Offen Chikola ni mchezaji wa kikosi, sio mchezaji wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans.